Gavana wa Bomet Isaack Ruto anaendelea kupokea matibabu baada ya kujeruhiwa kwenye vurugu zilizozuka hapo jana kati ya wafuasi wake wa chama cha Mashinani na wale wa chama cha Jubilee wa naibu spika Joyce Laboso. Seneta wa Baringo Gideon Moi amekashifu matukio akiwataka wahusika kuchukuliwa hatua. Geff Kirui ana maelezo zaidi.
Ufa wa kisiasa unazidi kupanuka katika bonde la Ufa. Upinzani mkali ukitokota katika kaunti ya Bomet kati ya chama cha Mashinani na chama cha Jubilee. Gavana wa Bomet Isaack Ruto amelazwa katika hospitali ya Nairobi akiendelea kupokea matibabu baada ya kujeruhiwa hapo jana kwenye ghasia zilizozuka kati ya wafuasi wake wa chama cha Mashinani na wafuasi wa mpinzani wake wa wadhifa wa ugavana Joyce Laboso.
They threw tear gas at us. And then one of them threw a can directly on my face, which hit me on the face. And actually I got a cut, and I fell and started bleeding profusely.
Naibu Spika Joyce Laboso ambaye pia anamezea mate ugavana wa Bomet katika uchaguzi mkuu ujao anajitenga na ghasia hizo.
And why is it that when he himself is there that there is violence? Why he was not in Sotik, he was not in Silibwet, and everything went peacefully. Why, when he comes into the field, do we now begin to have violence? So let the truth be known. And I want to really tell the people of Bomet, this violence must stop. And I want to encourage them to tell them that let them not be used. These young people that are being used and being ferried to places to go and cause chaos.
Gavana Ruto anadai kuwa maafisa wa usalama katika kaunti yake wamekuwa wakidhalilisha wahudumu wa bodaboda kwa kuvaa sare zenye chapa ya chama cha Mashinani.
So the real challenge is that the police in Bomet are acting under instructions to harass anyone who appears not to be in agreement with the system.
Seneta wa Baringo Gideon Moi aliyemtembelea Ruto hospitalini amekashifu waliomjeruhi gavana huyo na kuwataka polisi kuimarisha usalama. Kadhalika amemtaka mkuu wa polisi Joseph Boinnet kuwaadhibu maafisa wa polisi wanaodaiwa kuhusika. Hata hivyo, naibu rais William Ruto pia alitajwa.
They say they want to see only Jubilee in Bomet. Yeah, that's what they say. That's what they have been telling us.
Can you really tell Kenyans exactly what happened and tell them the truth? Because you know chaos took place until the day you are in the field itself. Why? And this was a 3 days ongoing games.
Kuna ushindani mkali wa ugavana katika kaunti ya Bomet, huku Jubilee ikiunga mkono azma ya Bi Laboso kumuondoa madarakani gavana Ruto ambaye alihama chama cha Jubilee na kujenga makazi yake ya kisiasa katika chama cha Mashinani. Ruto alionyesha wasi mkubwa katika chama cha Jubilee alipomuunga mkono mgombea wa KANU katika uchaguzi mdogo wa useneta wa Kericho mapema mwaka huu. Kisichopingika kwa sasa ni kuwa ngoma ya siasa imeanza na waamuzi ni wapiga kura wa kaunti ya Bomet. Geff Kirui, KTN Leo.